Kama wanaume. Mimi nachotaka kitu kimoja, sitaki kujua chochote wala nini. Mimi nataka haya matatizo ya huyu bwana nigee mimi, alafu mimi na wewe tuzungumze. Huyu asihusike na chochote. Wewe usihusike na chochote. Mimi hapa nivalishe mimi, alafu tuzungumze mimi na wewe. Yaani tuzungumze na wewe, alafu wewe unielekeze mimi unavyotaka wewe. Alafu unavyotaka na mimi ndo nataka.
Sasa mimi nimeshukuru cha kwanza kwa kuwa nimekutana na kaka yake.
Yaani vyovyote.
Sawa, hakuna shida.
Vyovyote.
Mimi nilichokuwa nakisema cha kwanza ni kwamba huyu nimekuwa nimempa.
Huyu achana naye, usimshirikishe huyu, ongea na mimi. Unamshirikisha huyu vipi? Wewe ongea na mimi. Mimi si nataka kukutana na wewe. Mimi si nataka kuzungumza na wewe. Wewe ongea na mimi, huyu achana naye.
Basi kifupi ni kwamba pikipiki anayoendesha huyu unaijua.
Pikipiki najua, mimi napanda naijua.
Pikipiki huyu amekuwa akiiendesha kwa muda mrefu, ni miezi 6 sasa.
Bana we talodi, we trafiki, we nani? We nani? Mpaka unaanza kuuliza habari za pikipiki.
Tutafahamiana tu, wala usijali.
Swala sio pikipiki, mimi nachotaka nijue kwa nini udogo anakosa amani, anashindwa kutembea eti kwa sababu sio mtu fulani anatafuta. We nani? Tuzungumze sisi.
Kwa kifupi sasa iko hivi. Pikipiki ya huyu bwana anayoiendesha, hiyo pikipiki iliua. Iliua kwa sababu huyu bwana hiyo pikipiki aliuziwa pasipokuwa na vibali. Na kwa bahati mbaya sisi tumetrack na mara ya mwisho tumemkamata yeye kama mtumiaji wa mwisho, na mtuhumiwa wa hii pikipiki alikutwa amefariki. Kwa hiyo nilimpa taski ndogo tu, nikampa muda wa kama mwezi ajitathmini na aweze kutupa ushirikiano sisi kama jeshi la polisi ili aweze kuleta hiyo pikipiki. Lakini kwa
Kevi, sogea hapa, sogea, sogea hapa Kevi. Simama hapa, simama.
Hapa.
Ongea brother.
Sasa kwa kuwa wewe umekuja kama kaka yake na umesema kwamba
Yaani sio ndugu kwamba ndo tumekuwa close hivi undugu. Undugu wetu ni kwa mbali. Yesu kusema mimi ndugu yangu hivi kabisa, ile ndugu kabisa brother, mimi naitwa Nanga Litete, mimi Mluguru. Mimi Mluguru kabisa, mimi babangu nisikuongope. Babangu mimi mtu wa Matombo, mamangu mimi Kisaki au Bwakila. Ndo alikozaliwa huyu Mngoni, huyu anaitwa Kevi Mngoni huyu.
ni sawa.
Nyumbi hii bombi hii huyu.
Lakini huyu si unakaa naye.
Yaani mimi ni ushikaji tu ule wa hivi. Yaani kwanza, yani tuweze tukasema kwanza mimi naye hatujuani. Yaani hiyo ukweli kabisa.
Lakini kwa ulivyozungumza hapa na ulivyoanza ni kwa hiyo ulivyosema nikapenda, kwa sababu sasa sisi tunakuwa tunazungumza watu wazima.
Hapa.
Kwa hiyo wewe kuanzia sasa utalisaidia jeshi la polisi.
Hapa tufuate sheria. Ehe, mwana dogo. Yaani ulichokifanya umelikosea jeshi la polisi. Si unatembeaje na vitu hivyo rafiki yako? Umesikia? Huyu asaidie sheria, mbona bwana afate tii sheria bila shuruti. Alafu hilo swala sio zuri.
Lakini swala hili
Na kwani vitu, kwani msinunue vitu dukani?
yaani umesikia
Unajua blaza, watu unaona kabisa vitu viko dukani, unapewa risiti.
kamkubwa alisema atalisimamia hili swala.
Kwa nini unafanya kama mkubwa nani?
Wewe usijali, na wewe unaweza ukaenda tu.
Mimi niende, si ndio? Kwa hiyo kaka atalisimamia hili swala kabisa.
Wala usijali, mimi nitashughulika naye wewe.
Basi shukrani, ndio maana mimi nikasemaje nimuite kakaangu utaelewana naye.
Usiache tu kuripoti kila siku, ila ngoja huyu kwanza atazungumza naye. Kwa aliyoyazungumza anaweza kuwa yeye anakutuma na vitu
Kevin.
Ah, wewe ongea naye blaza mkubwa mwenzie huyo.
vingine. Usijali. Kuanzia.